Mshinda fisi, je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa so la kupata, niko njia panda. Hivi cheusi ama cheupe, kidogo ama kikubwa, kulia ama kushoto, niko njia panda, mwembamba ama munene.
Shanti. Shanti. Shanti.
Mwanangu,
Naomba unisamehe kipenzi cha roho yangu. Najua ni shetani alinipitia mama, lakini na
Mtoto, nyamaza. Baba yako alichokifanya kitampata kitu kibaya sana. Wanadamu bwana. Shanti! Shanti! Shtuka! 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 Mtoto wako yuko huku anakulilia, anateseka. Njoo mchukue.
Inatosha. Inatosha. Rudi. Takiwa rudi. Rudi kilingeni. Rudi kilingeni. Inatosha.
Kama njia mbili zilimshinda fisi, je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa.
Na kufungua ila na kufunga fahamu.
Kichwa changu kizito hivi. Alafu mazingira yenyewe haya machafu, mbona siyaelewi? Sijui nimekutana na shetani gani huyu. Nasikia kizunguzungu. Nakutana na shetani gani huyu? Alafu nimemkumbuka mwanangu Shanti. Shanti.
Shanti, inabidi niende nikamuone Shanti. Sintokubali kabisa, inabidi nikamtafute Shanti.
Nadhani ulikuwa umeenda. Nilikupa mzimu wangu mmoja uendoke nao. Ulikuongoza mpaka kwenye huo mti. Ila nadhani wewe hukujua. Na ndio maana kabla ya kurudi hapa huo mzimu nadhani ndio umekwambia tosha, inatosha.
Ndio.
Nadhani umejionea wewe mwenyewe. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Nataka nikuulize. Mkiti wetu Shanti, uliokota pesa au kuokota pesa?
Ndio niliokota.
Uliokota pesa au kuokota pesa?
Niliokota.
Uliokota, si ndio?
Ndio.
Unajua huyo mtoto wako? Mtoto wako yule pacha usiyemjua. Na umeshaonana naye.
Ndio.
Ulishaonana naye.
Mtoto mzuri. Mzuri. Umempenda?
Nimempenda, mtoto mzuri kweli.
Mwanangu. Mama sasa mwanangu.
Mtoto mzuri.
Pole.
Naipitia mengi yaliyo mema na magumu, kupoteza furaha, nimepoteza wengi walio wema kwa uchungu. Hata kama nakusahau, ila hii adhabu mbona
Huyo mtoto amelelewa na jini ujinini. Sio jini mbaya, ni jini mwema. Na ndio maana amemlea mwanao. Zaina huyo mtoto ndo amekuletea wewe pesa bila kujua. Na nikiiona hiyo pesa, kila nikiitafakari hiyo pesa, hiyo pesa imetoka mbali sana.
Yapanda nakosa hata sehemu ya kwenda.
Imezunguka sehemu nyingi sana hiyo pesa mpaka kuja kufika kwako. Wote ulikuwa ni mwongozo wa mwanao ili kukuokoa mamake kwenye shida.
Wewe mtoto. Unaitwa nani?
Anita.
Unaishi wapi?
Nadhani pindi utakapoondoka hapa utaonana na wanawake wawili njiani, watakuwa wanazungumzia swala muhimu sana, ila hiyo pesa naomba uifanyie kazi kulingana na kitu atakachokuwa anazungumza.
Ndio.
Unanielewa?
Mkuu.
Nakusikiliza.
Na mume wangu akinisikia sauti yake akiniomba msaada, tunamsaidiaje?
Ondoka! Ondoka! Ondoka!
Njia mbili zilimshinda fisi. Je, mi mwanadamu nauliza ntaweza?
Karibu. Asante. Shoga. Hodi zote hizo hata kunisikia hamna.
Karibu shoga yangu.
Habari.
Salama.
Kuna nini?
Niambie shoga yangu sawa.
Shoga yangu. Kilichonipata kwenye hiyo mikopo nina hamu.
Niambie.
Hivi ninavyokuambia nimenyang'anywa simu.
Mdomo koma.
Hapa ninavyoniona nimechanganyikiwa, sijui nafanya nini. Na nimekopa mkopo 200,000, nimerejesha 150,000, bado 50,000 tu, lakini nimenyang'anywa simu ya 500,000.
Sasa si bora wewe mwenzangu. Bora wewe. Mimi nimeenda nimekopa milioni 20. Bado nyumbani sikuifikisha. Nikakutana mama na wanaojua kutumia pesa. Yaani vibaka. Wakabeba pesa yangu yote. Ha! Na hapa wameshaanza kudai pesa yao, wananipigia simu.
Mungu wangu.
Yaani yule mama bora hata ningepata pesa kidogo nikapeleka.
Mimi namshukuru Mungu, nilichukua 200,000, nimerudisha 150,000, nimebakia 50,000. Wewe uchukua shilingi ngapi?
Shogangu, mimi nilichukua milioni 20.
Hey.
Milioni 20.
Hiyo nayo kazi.
Hapa nilipo nishapigiwa simu mara hizo mara tatu, nipeleke rejesho. Yule mama ni mkali, ni mkali, ni mkali, ni mkali. Nashindwa nikafiche wapi uso wangu. Mwanangu hajajua kitu chochote. Binti yangu ananiuliza, mama, mbona unalia? Nashindwa nimwelezee nini. Nilitaka nichukue ndani hata sofa niuze, lakini yule mtoto anajua kuangalia vitu vya babake. Anakwambia hataki hata kijiko kitoke. Anakwambia ule ni ulisi wa babake. Nikiangalia huyu mtoto wangu wa kiume ndo hana ramani kabisa, kazi kuzurura tu huko mitaani, hajui kufanya kazi yoyote ile. Nitafanya nini hapa nilipo? Ninachanga.
Mama, kumbe ulichukua mikopo. Si nilikuuliza kama umechukua mikopo ulikatalia.
Kwani wewe umesikiaje?
Kwa hiyo nyumba yetu umeweka bondi, si ndio?
Lakini
Kama umeweka nyumba bondi mama, wewe najua tu namna ya kulipa mikopo yako, lakini hakuna kuuza nyumba.
mwanangu Grace, mimi nilikuwa nawatafutia maisha mazuri.
Hata kama tutafuta maisha mazuri ndio kuuza nyumba yetu aliyotuachia baba yetu mama. Utategemea tunaenda kuishi wapi watu tukija kuuza nyumba? Yaani nyumba haitoki. Hawa watu wakija tu waende na wewe. Waende na wewe kabisa mama, ila nyumba yetu haiuzwi.
Mwanangu Gile, usiongee hivyo, na wewe ni mwanamke kama mimi, na wewe
Sawa mama, naelewa. Sasa mimi na mama nakusaidiaje? Kati kazi yenyewe nimeanza juzi. Nakusaidiaje?
yatakufika tu Gile. Mimi hebu fikiria, baba yenu amekufa mna miaka mingapi? Mimi nimewasaidia nyinyi, nimewalea nyinyi kufika hapo mlipo. Leo unanitamkia hivyo kwamba wakija wakufilisi waondoke na mimi mbaki na nyumba yenu. Hivi kweli na wewe ndio kunitamkia hivyo?
Ila mama ungeniambia kwamba unanili umechukua mikopo. Nimekuuliza mara ngapi umekataa.
Gile, mimi ni mama yako.
Sawa mama, wewe ni mamangu mzazi naelewa hilo. Lakini huwezi kuweka nyumba yetu bondi. Huwezi kabisa. Mimi na mdogo wetu tunaenda kuishi wapi?
Mwanangu, naomba unisaidie.
Mama, mimi nitakusaidiaje? Yaani nakusaidiaje kwanza?
Devota upo? Mbona umeinama aibu?
Yaani ni leo tuna kesho. Kesho kutwa tunazileta hela zenu zote zote zote. Yaani ni leo.
Devota, Mbona unanivunjia heshima? Yaani ni Devota wewe ambaye nilikuwa nakujua Devota mchapakazi. Leo umenivunjia heshima yangu. Kwa nini ulete marejesho?
Yaani wasingekuwa tu vibaka kubeba pesa zangu mimi.
Na kwa nini hujaleta marejesho?
Yaani binti yangu huyu hapa. Tunaleta tu. Huyu hapa tunaileta yote, haki ya Mungu.
Hebu sikiliza mama. Sisi hapa hatujaja kufanya maigizo. Sisi hapa hatujaja kufanya nini? Maigizo. Na ujue sisi tupo kazini. Muda ambao tumeutumia kuja kwako ulikuwa ni muda wa kukaa ofisini kuhudumia wateja wetu wengine. Nikuulize tu swali moja la kawaida sana. Una wiki ngapi hujaleta marejesho? Wiki tatu. Hiyo wiki tatu ambayo hujarejesha, sisi unatuingiza hasara. Kwa sababu pesa tuliyokupa wewe ni pesa ya biashara. Unaporejesha ndipo mwingine anapata nafasi ya kukopa. Asa nikuulize tena, hizo hasara ambazo umetuingiza utazilipa? Tunakukopesha wewe ili urejeshe, akope na mwingine.
Mimi nitakuja tu ofisini, mtanipigia tu hesabu, nitalipa tu zote.
Unaona ni rahisi kama tu kuleta na kuja kutoa taarifa kwamba bwana, ndugu zangu, kuna 1 2 3 umeshindwa, unaweza ukaleta marejesho hayo. Sasa sikiliza, tunachokifanya sisi ni kile ambacho tumekubaliana sisi kama kampuni pamoja na wewe. Sasa wewe umekopa na haujarejesha, na unajua kabisa usiporejesha marejesho mawili tunakuja kushika dhamana ya mkopo wako. Kama tunakuja kushika dhamana ya mkopo wako, na sisi tumekuja kushika dhamana ya mkopo wako, unakaa kusema kwamba tukupe siku tatu. Hizo siku tatu, hiyo hela unaitoa wapi?
Jamani, mwanangu ni shahidi. Ni shahidi kabisa. Tumeshaongea, tumeyamaliza. Yaani tunapambana leo na kesho. Kesho kutwa tunazileta hela zenu zote. Si ndio mama?
Mama, hao ndio watu wa mikopo.
Nee, ndio. Ndio wenyewe.
Mama, siku hizo ambazo umewaambia, hiyo hela tutaipataje mama? Ndio tunataka mtusaidie.
Asante, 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 asante. Kumbe inaonyesha wazi jinsi gani hawa walivyo matapeli.
Yaani mimi sijakuelewa Devota. Ninachotaka ni pesa yangu. Sijui umenielewa? Nataka pesa yangu. Ehe, na wewe hapa simu yako tuuze au?
Hapana. Naomba tu mnivumilie na mimi na hela nafuatilia nije nimalizie 50,000.
Ah, kwa hiyo ndo ulikuwa umekuja umeleta umbea kwa mwenzako huyu, mnapeana umbea sasa kuhusu hela zetu, si ndio? Kwamba hatuwapi hela.
Jamani, na sisi ni binadamu tu, mtuvumilie.
Sasa hapo ndo umenifungua akili, kumbe hawa wote ni matapeli.
Yaani ni kama kawaida.
Ina maana ile simu ambayo iko ofisini ndio ya huyu,
Ndio ya huyu dada.
alafu net ndo tumemkuta hapa. Yaani tapeli kujumlisha tapeli iziko kutapeliana, si ndivyo?
Mikopo na mfululizo.
Mnashauriana kututapeli. Basi sisi hatuna mambo mengi. Binti, huyu ni mama yako, si ndivyo? Bila kupoteza muda wetu na wala kujaza watu pasipokuwa na sababu za msingi. Kama alikuwa hajakwambia, acha sisi tukupe habari. Sisi hapa tumekuja kihalali, tumeidhinishwa kabisa kiserikali. Alivyokuja kukopa kwetu na mpaka sasa tunavyoongea alikuja na hati miliki ya hii nyumba.
Mama,
Ni kweli siku anakuja kuchukua
ulichukua na niliatimiliki ya nyumba umepeleka huko kwenye mikopo mama?
Ina maana sasa nyumba hii ndio dhamana ya mkopo wake. Kuanzia muda huu tunavyoongea, hii nyumba ni wewe, hii nyumba ni mali ya kampuni yetu.
Bosi. Bosi, nisikilize kwa mara ya mwisho.
Kwa hiyo bila, haiwezekani.
Haiwezekani
Bosi.
Kwa hiyo wewe unaweza ukapishana na ukapingana na ukweli.
Mwanangu. Ni kweli niliweka hati ya nyumba mwanangu.
mama, haiwezekani. Haiwezekani nyumba iuzwe mama, hivi vitu unaona. Hii ni nyumba ya urithi aliyotuachia baba yetu, mimi na mdogo wangu. Jamani, sikilizeni, hiyo hela tuwezi kuipata ndani ya siku aliyowaambia mama. Kama mnaweza mkamchukua mkaenda naye, lakini nyumba haiuzwi.
Bosi, kuna vyombo vya humo ndani tutauza vyote.
uzuri siku anakuja kuchukua mkopo alikuja na hati ya nyumba. Hati ya nyumba ninayo.
Tutauza vyote. Tutauza vyote jamani, tuwalipe.
Alafu sikiliza we mama, hivyo vyombo vyako ulivyo navyo humo ndani havifiki hata robo. Yaani hata huu mkopo ambao tunakudai nyumba yako bado inapelea. Sikiliza basi, bila kupoteza muda wala kujaziana watu hapa. Hivi tunavyoongea, Naomba mtupishe kwenye nyumba yetu, ni mali ya kampuni yetu. Hebu pisha.
Haiwezekani. Mama.
Haya ni maigizo tu haya.
Mama.
Mnatuigizia sisi?
Mama. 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 Mama.
Hebu nishikie, nishikie, nishikie. Hebu sikiliza binti, sikiliza. Masuala ya kulia ni kwenye misiba. Hebu nyanyuka, nyanyuka mpishe kwenye nyumba yetu. Nyanyuka. Nyumba yako. Nyumba yako. Toka huko.
Njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, kama njia mbili zilimshinda fisi. Je, mi mwanadamu nauliza ntaweza? Kama mtaka vyote kwa pupa alikosa vyote, basi fungu langu la kukosa so la kupata, niko njia panda. Hivi cheusi ama cheupe, kidogo ama kikubwa, kulia ama kushoto, niko njia panda. Mwembamba ama munene, mashariki ama magharibi, kusini ama kaskazini, niko njia panda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda. Njia panda, njia panda, njia panda, nakosa hata sehemu ya kwenda.